Na tukisonga mbele na taarifa zetu, Wakenya kote nchini wametoa hisia mseto kuhusu hatua ya Bunge la Kitaifa, baadhi wakiunga mkono huku wengine wakionyesha kughadhabishwa kwao na jinsi bunge linaendesha shughuli kama ya kumbandua Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kwa kauli moja, ila kuyafumbia jicho masuala muhimu yanayohusu mwananchi wa kawaida. Mwandishi wetu Felix Wanjala na uketo wa taarifa hiyo.
The ayes 281.
Baada ya wabunge 281 kuunga hoja ya kumtimua Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, hatima yake itajulikana wiki ijayo siku ya Alhamisi. Haya yanajiri wakati Bunge la Seneti likiagiza vikao maalum kuandaliwa siku ya Jumatatu. Kadhalika, maseneta wametupilia mbali pendekezo la kuundwa kwa kamati yenye wanachama 11 kuangazia mashtaka yanayomkabili msaidizi huyo wa rais. Hatua hii inajiri huku wananchi kutoka kwenye kaunti ya Bungoma wakitoa hisia mseto kuhusu kubanduliwa kwa Gachagua. Baadhi wameonekana kuunga Bunge la Kitaifa mkono kwa ushirikiano wao wakati wa kujadiliwa kwa hoja hiyo hapo jana.
Gachagua ndio Gachagua ni kiongozi, lakini kiongozi wa maono, yaani sio maono ya kufaa. Yeye anajipendekeza kwao, tena ana matamshi ya chuki. Akienda huku anaongea hivi, akienda huku huyo ndio jamaa ndiye anafanya mpaka hii nchi itafika mahali watu wapigane zaidi. Kwa maoni yangu, Gachagua vile amebanduliwa kwa bunge ya pia maseneta wajaribu pia yatoke.
Mimi nimefurahia sana, maana Gachagua alitamka mambo mengi sana katika watu katika nchi hii. Alikuwa anafanya nchi hii katika hali ya tahadhari sana, mpaka kudharau rais mwenyewe akiwa chini, anatuambia mambo hii serikali katika shares. Tulishtuka sana sisi wananchi. Kwa hivyo naomba hiyo Senate isijaribu kufanya mistake hata kidogo kusema inafanya nini kupitisha Gachagua hapo, lakini tunashukuru Mungu, wacha aende, tuweke mwingine atuelekee peleke Kenya mbele.
Hata hivyo, wengine wameonekana kulishtumu Bunge la Kitaifa kwa madai ya kukosa kutetea miswada muhimu inayohusu mwananchi wa kawaida. Wanadai wabunge wameonekana kutumika kufanikisha ajenda mbalimbali za kisiasa.
Sasa bunge saizi haitetei mwananchi aliyempigia kura. Bunge limetekwa nyara, limechukuliwa na serikali kuu. Na serikali kuu ni nani? Ni Rais William Ruto. Hao wabunge kulingana na mchakato umekuwako jana, ukiangalia tangu chati ya kupata uhuru wa Kenya haijawahi fanyika hapa Kenya hata siku moja. Hata acha nicheke kwanza, nashangaa my friend, hii ni ajabu, haijawahi fanyika Kenya, lakini jana imefanyika. Eti wabunge 281 wanaondoa naibu wa president.
Kadhalika, wananchi hao wanashangaa ni kwa nini bunge halikuzingatia kikamilifu maoni ya wananchi wakati wa kujadili hoja ya kumbandua uongozini Gachagua.
Hakuna siku hata watu wenye walipiga kura ya ndio wananchi, vile ilikuja msaada kwa wananchi. Juzi walisoma, walionaga ikifanya kazi kweli hiyo wenye walikuwa wanatoa maoni. Walisoma, wakasema tuletewe maoni kwa wananchi, pia tutoe tupige kura, tulipiga. Ilifanya kazi mahali kweli? Hakuna. Kwa hivyo bunge imeteka nyara, tunaomba Mungu arudi mapema, sisi wote tuende.
Kati ya mashtaka Gachagua anakabiliwa nayo ni pamoja na kutoheshimu katiba, kujihusisha na ufisadi, kulemaza ugatuzi, kufeli kulinda katiba, kuhujumu idara ya ujasusi na kuasi baadhi ya sera za serikali anayoihudumia, miongoni mwa mashtaka mengine. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.